Kwa majina ni Eyawa. I guess mumenionaona mnanijua jua. Kuna hii scandal yenye inaendelea Kenya yenye wanasiasa wanaibia wananchi through SHA. Unajua hapo kitambo tulikuwa na NHIF, wakatoa kwa sababu walikuwa wanaona kwa NHIF hiyo shimo ya kuibia watu pesa, hiyo portal ya kuibia watu pesa hakuna. Wakaona sahii wakuje na SHA ili wapate nao njia ya kuscam nao mutu. Unajua mtu akipanga kukuibia na akose opportunity ya kukuibia anakujanga na plan B. So serikali ilikosa opportunity ya kuibia watu through SHA, ikoni ikuje ibie, ilikosa opportunity ya kuibia watu through NHIF, wakaona sasa wa upgrade wakuje watuibie through SHA. Na saa hii tunajua tu wao mascammers wa SHA, Kasongo Kaongo akiwa hapo, Aden Duale nao majama wengine wawili wako about watu kama waine. Hao ndo wanadanganya wananchi, hao ndo wanapora wananchi. Wananchi hezi enda kwa hospitali atibiwe kwa ile mkataba yenye inapaswa, ile category yenye inafaa. Wanasiasa wameungana kupora hii nchi na wanatupora through SHA. Wakati wanakuambia ati wewe uende hosi utibiwe, kama hujaregister kwa SHA utibiwi na ugonjwa ni yako. Sana shangaa mbona mnaniforce nilipie ugonjwa na ugonjwa ni yangu. Si lazima ukuwe umeregister kwa SHA ndo utibiwe, bora tu umelipa pesa ya matibabu. Na saa hiyo SHA ndio inafanya, lakini kuna venye pesa inatolewa hapo. Juu hizo pesa zinaenda kwa maghost hospital, haziendi penye zinapaswa, haziendi penye zinapaswa kuwekwa ili hizo pesa zikuje zisaidie wananchi kwa maendeleo, kuempower vijana, kuweka kazi, kupatia wananchi kazi, kurudisha vitu kama Linda Mama, hizo hawaangalii. So wanaiba tu hizo pesa zinaenda kwa ghost hospital, zinaingia kwa mfuko wa wanasiasa, alafu sisi tunadanganywa ati SHA inafanya. SHA haifanyi hivyo 100%. Kuna watu wengine SHA imekwama kwao hadi leo. Hadi mimi kwangu SHA haifanyi. Sasa siku hizi siendangi hosi juu nikienda hosi sitatibiwa. Nimejaribu Mama Lucy juzi nilikuwa naumwa na kichwa. Naambiwa we kijana hii SHA yako hujaregister, na kama umeregister ifanyi, inaonyesha hujaregister, hauko kwa list. So mimi siku hizi najitibu na madawa ya kienyeji kwa sababu wanasiasa wameamua kutulaghai na hawatujali. Ndio kwa maana unaona wewe mwananchi hadi ukikufa, hiyo mwanasiasa hata angalia na hata kuja mazishi yako, unless kuna kitu ingine common, ile kitu ya giza ile ndio mna share in common, ndo atakuja kwa mazishi yako. So unaona wananchi, tukatae hii maneno ya kudanganywa na wananchi na wanasiasa, hii maneno ya kuporwa mali through SHA. Maneno kama hizo hatupasi kufurahia. Hadi sasa ukienda hosi mwanamke kuzaa ni 10,000. Sasa hiyo ni ujinga gani? Kuzaa tu mtoto ni 10,000 na mtoto ni wako. Mimba wewe pia ndio ulibeba hiyo mimba miezi 9 peke yako. Pesa ya wanawake.